Licha ya mahakama kuamuru wakazi wa Owino Uhuru, kaunti ya Mombasa kulipwa fidia ya shilingi bilioni 2 mwaka jana kutokana na athari za madini ya risasi, bado hawajapokea fidia hiyo. Baadhi ya wakazi walipoteza maisha yao huku wengine wakilemaa kutokana na athari za madini hayo. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu wa Mombasa, Francis Mtalaki, ili aweze kutupasha mengi kuhusu taarifa hiyo ya athari za malipo ya fidia.
Naam, Swale, ni kilio cha haki kwa wakazi hawa kwa Owino Uhuru, eneo ambalo katika miaka ya mwaka 2017 kumekuwa na athari za ile kemikali ya madini ya risasi, samahani. Na ni baadhi tu ya wakazi, ningependa kusema na baadhi yao tuweze kutueleza labda kufikia sasa mmepata fidia.
Kufikia sasa tujapata fidia na tuamini mambo na koti, kwa sababu kesi tulishinda kotini na mambo ya delay ndio inatusumbua hapa. Kila saa tukienda hakuna makaratasi, kila saa tukienda kesi bado haiko kwa koti. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie kesi iende vizuri, tupate haki yetu. Tumpata hasara za manyumba zetu, watu wamegonjeka, wengine tunatumia madawa na bado hatujapata haki.
Wewe uliathirika?
Mimi niliathirika, nilipata mimi ni mwathirika mmoja, tulikuwa tukipata dawa Port Reitz na hiyo ilikatika. Sasa natumia pesa yangu kutafuta dawa.
Asante sana. Acha tumpate mwingine, mkazi mwingine aweze kusema nasi. Songa hapa karibu, alafu tuambie labda tatizo liko wapi, mbona wakazi hawajaweza kupata fidia?
Hapa kuna matatizo mengi, maana tunapigana na mashirika ya serikali ambayo yameamua ya kuwa watu wa Owino Uhuru hawataona haki yao. Tulishinda kesi ambayo tumepigania miaka 10 kotini, halafu sasa wanasema eti wameenda kuappeal, halafu tukifika kotini hawajitokezi, hawaweki karatasi yoyote, na serikali inazidi kuwalipa pesa na pesa nyingi sana ili watetee serikali. Kitu ya kwanza wamepoteza kesi. Namba mbili, wanaweka makaratasi kotini eti ni appeal, alafu wanakataa kuonekana pale. Sasa sisi kama wakazi wa Owino Uhuru tumeamua tukisikia lolote, kuna kitu inaitwa people power, si ndio? Inaitwa people power. Inaitwa people power. Na haki ya nani? So if they try to play those delay tactics in court, we are warning them. Tunawapa tahadhari, maana ni sisi taxpayers ambao tunawalipa hao mawakili ambao wanatetea NEMA na EPZA. Ni sisi kama wananchi ambao tax yetu inawalipa. Kama wanataka kesi ifanyike vile waliappeal, kesi iendelee kotini. Hatutakuja kwa street. Lakini wakijaribu kufanya kitu ile wanaita delay tactics, wanaweka makaratasi kotini eti wameappeal and then they don't show up. Hawataki kutokezea pale, wanataka watu waendelee kufa, waendelee kuteseka, na wao wakiendelea kutengeza pesa na ile kesi yetu. Hatutakubali. Tuna haki na tunajua haki zetu kama watu wa Owino Uhuru, na tumewaambia tutaziba barabara. Hakuna polisi atatusimamisha, maana Constitution imetupea haki ya kufanya vile. Hakuna mtu ambaye atatuzuia. Wacha hizo barua mnatuandikia kusema kuwa maandamano ni illegal. You don't have power to outlaw our demonstration. Tukiamua tutaandamana.
Asante sana. Naam, ni kilio kutoka kwa baadhi ya wakazi na wale ambao wanahusika na kesi hii wakisema kwamba wanahitaji suluhu ya haraka hususan katika masuala ya haki. Manake katika raundi ya kwanza waliweza kushinda, lakini ukiweza kuona baadhi ya makazi, hizi tu ni baadhi ya athari za ile madini ya risasi ambayo yaliweza kuathiri baadhi ya makazi pamoja na wenyeji wengine katika sehemu hii wamekuwa ni walemavu pamoja na baadhi ya wao kuweza kupoteza maisha yao, na sasa wanahitaji suluhu ya haraka. Ni swala ambalo tutazidi kulifuatilia kwa kina, hususan kuweza kutambua ni wapi tabu ipo, na kutoka shirika la NEMA pamoja na kampuni ambayo inasemekana kuweza kufanya athari hizi miaka 10 zaidi iliyopita. Swale.
Mtalaki huyo akiwa katika eneo la Owino Uhuru, Mombasa huko.